Yesu anayaona haya maishani mwa watu, anawaambia msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Injili ya Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 12 unasema hivi: tenda yale upendayo kutendewa na wenzako, kwa kuwa hiyo ndiyo torati na manabii. Yani tenda yale unayopenda kutendewa na nani? Na wenzako. Usitamani kutendewa mema wakati wewe ni mtaalamu wa kutenda mabaya. Usitamani kutendewa mazuri wakati wewe unatenda mabaya kila siku. Kwa hiyo kama unatamani mazuri, basi watendee wenzio mazuri. Kama unatamani mabaya, basi subiri utayapata mabaya, kwa sababu maandiko ndivyo yalivyo. Kwa kuna wakati tunatakiwa kumheshimu kila mtu, maana hatujui alicho nacho au anatuzidi nini kwenye maisha yake. Tunazidiana, tunaishi kwa kuzidiana. Kila mtu ana kipawa chake. Kila mtu ana namna ambavyo Mungu amemuweka hapa duniani. Na kwa sababu hiyo, ukiishi kwa kujua mimi ni kipofu nisiyejua kesho yangu, utajua namna ya kuishi na watu wote unaotembea nao. Utajua namna ya kutembea na hao watu ambao Mungu amekupa wakuzunguke, kwa sababu hawa ndio watakao kufanyia daraja la kuyafikia malengo yako kesho. Uzuri, Mungu akikwambia nitakubariki, hashushi kama mvua, anatumia watu ili kukusogeza kwenye hatua ya mafanikio. Na hao watu anaowatumia sio watu wewe unaowataka, ni wale watu anaowataka yeye mwenyewe. Lakini nataka nikwambie, tuna muda mchache sana wa kuishi hapa duniani, na tuna muda mchache sana wa kutumia mafanikio yetu. Utajiri wa mtu ni watu. Watumie watu kwa faida, watumie watu kama tunu, kama mbegu inayokuzalia matunda ya baadaye. Usihukumu, usije ukahukumiwa. Wewe unahukumuje mtu ambaye hujamuweka duniani? Aliyempa pumzi na uhai wa kuishi anaijua kesho ya mtu huyo kuliko wewe uijuavyo. Tuishi kwa upendo, kwa kuthaminiana, kwa kupendana. Midomo tunayo ya kuongea, lakini Biblia inasema Mungu atupe rijamu mdomoni, atupe mlinzi mdomoni. Kwenye Mithali anasema mlinzi kinywani, anayeweza kulinda maneno mabaya yasitoke, ili yatoke mazuri, kwa kuwa mabaya tunayoyatoa ni kwa faida yetu wenyewe. Nataka kusema Mungu ni wa haki, haangalii sura yako, haangalii cheo chako. Ukitenda vizuri utalipwa mazuri, ukitenda mabaya utalipwa mabaya. Mungu anakulipa kupitia watu. Mungu anakulipa kupitia watu. Yawe mabaya utatendewa kupitia watu, yakiwa mazuri utalipwa kupitia watu. Maandiko anasema aliwaumba wote wawili, wabaya kwa siku ya ubaya, akaumba wema kwa siku ya wema. Akitaka kukulipa mabaya anatumia wabaya, akitaka kukulipa mema anatumia wema. Tumwachie Mungu atawale maisha yetu na atupe moyo wa hekima, tujue namna ya kutembea katikati ya watu aliotupa kuishi nao. Na Mungu akubariki sana.
Na mwanadamu yoyote anapenda kufanyiwa jambo zuri. Hakuna mwanadamu anayependa kufanyiwa vitu vibaya. Na ninaposema vitu haimaanishi tu fedha wala mali. Vitu ni hata zile furaha. Kama unapenda watu wakufurahie, wafurahie wengine. Kama unapenda watu wakuvumilie, wavumilie wengine. Kama unapenda watu wakusifie, na wewe wasifie watu. Unapenda watu wakuheshimu, na wewe waheshimu. Yaani kile ambacho unapenda watu wakufanyie, basi na wewe jitahidi kuwafanyia wenzako. Usipende tu kupokea vitu vizuri kutoka kwa watu wakati wewe hautoi kitu kizuri kwao. Kama unapenda kupewa, na wewe toa. Unapenda kuheshimiwa, waheshimu wengine. Unapenda kuinuliwa, wainue wengine. Unapenda kuthaminiwa, wathamini watu wengine. Kwa hiyo huu mstari nimeupenda sana kwa sababu unanifundisha kuendelea kuwatendea watu mema, kuendelea kuwatendea watu vitu vizuri. Kwa hiyo sisi tujifunze kama Wakristo kuwapa watu vitu vizuri ili na sisi tupewe. Tena Mungu anasema unapompa mtu kama heshima, wewe unapewa iliyojaa na ya kusukasuka. Yaani ni zaidi ya vile ambavyo unatoa wewe. Kwa kama unapenda kitu, wafanyie watu wengine ili na wewe ufanyiwe zaidi ya vile ambavyo wewe umekifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Uko vizuri sana. Tembea na Yesu Baba, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Amen. Haleluya. Tembea, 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 tembea na Yesu.
Tembea na Yesu, amen, haleluya. Katika kazi, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen, haleluya. Tembea na Yesu Baba, nawe mwana sheria, nawe dada yangu, amen, haleluya. Katika kazi zako, tembea na Yesu, maisha yako yote, amen, haleluya. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen, haleluya. Tembea, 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 tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen, haleluya. Na Baba Nkuse, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen, haleluya, amen. Muwe na siku njema.